We Cheusi Dawa, ulivyomtia binti yangu mimba angalikuwa anasoma ukakimbia, ulizani utakimbia maisha yote sitakudaka?
Hapana Father Pilato, niliteleza tu.
Sasa leo umeingia kwenye 18 zangu.
Bas, nimekwisha.
Na wasikiliza nyie, tumfanyeje?
Bwana Shem, kitendo alichokifanya huyu kijana ni kitendo cha kudhalilisha wanawake wote. Kuna wanawake wengi wapo mtaani wanazurura, kawaacha wale wote, kamfuata binti ambaye yuko shule, kamtia mimba, anamharibia maisha. Ukimsomesha mtoto wa kike shemeji, umesomesha jamii nzima. Sasa huyu punguani amekuja kumharibia mtoto wetu wa kike maisha, kisa ujinga wake na tamaa zake za kimwili. Mimi naona huyu kijana aafie jela ili na wenzake washenzi kama yeye wapate fundisho.
Oh, unataka tumfunge
jela?
Sawa, ehe, na wewe Da King?
Auawe, auawe, ikiwezekana azikwe kabisa, apigwe mawe. Dadangu huyu hapa yani alitakiwa awe nani dokta, kama sio dokta ni nesi huyu hapa au pilot. Kaja kamharibia malengo, kamharibia maisha kabisa. Afungwe tu ikiwezekana afie huko huko.
Kijana unaitwa nani?
Naitwa Nyorobi, kijana mwenye kaweusi kakuteleza, all the way from Buhongwa.
Robi all the way from Buhongwa. Sweet baby.
Be baba.
Kipindi Nyorobi anakupa ujauzito alikubaka?
Hajanibaka.
Alikulazimisha?
Sijalazimishwa baba, hadi macho alienda slow motion.
Haya, mmesuggest huyu Nyorobi mwenye weusi wa kuteleza afungwe. Sasa tuulizane, mtoto akizaliwa let's say akaitwa Joshua, ina maana ataitwa Joshua Nyorobi mwenye weusi wa kuteleza. Je, mtoto tutamwambia baba yake tulimpeleka wapi?